Yes, bana, ikiwa ni 23 ya mwezi wa kwanza mwaka 2019. Karibu tena katika chaneli yako pendwa kabisa. Lengo letu ni ile ile kuhakikisha kwamba na kuupdate kupa stories zote kali ambazo zina bang na kutrend kwenye social network. Yes, kama unachungulia kwa mara ya kwanza kabisa hii hapa na bado haujawa miongoni kati ya watu ambao tumeshabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, so tendo hii hapa, fanya kama kubonyeza hilo neno, then itatokea alama ya kengele, nao pia ibonyeze. Kwa kufanya hivyo sasa utakuwa karibu kabisa na chaneli yetu pendwa kabisa kwa lengo la kuwa na kuupdate kupa stories zote kali ambazo zina bang na kutrend kwenye social network. Vile vile unaweza ukamshtua mtu yoyote ukamwambia mambo mazuri yanapatikana huku, afanye kujisogeza na kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe and then atokea alama ya kengele, nao pia ibonyeze. Kufanya hivyo sasa tayari anakuwa mwanafamilia kabisa wa Bongo Konk TV. Kwa update stories zote zinakuwa zinamfikia kwa muda mwafaka. Yes, brothers and sisters, ladies and gentlemen, one more time, 23 ya mwezi wa kwanza 2019. Mezani kwangu nimesogezewa story ambayo inahusu WCB kwa ujumla, naweza kusema hivyo kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Namzungumzia Rayvanny Diamond Platnumz. Yes, kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, way back nilikuletea story ya kufungiwa Diamond pamoja na Rayvanny kuto kujihusisha na muziki, nikiwa na maana ya kwamba kufanya muziki kabisa. Kwa nini waliamua kufungiwa? Kama utakuwa na kumbukumbu vizuri kabisa, Rayvanny aliachia ngoma yake ambayo ilifahamika kwa jina la Mwanza, ambayo alimshirikisha Diamond Platnumz, na ile ngoma baada ya kuiachia BASATA kuisikiliza akaona ni ngoma ambayo imekiuka maadili ya Kitanzania. Kilichoimbwa mle ndani ni kwamba kimeimbwa matusi. Ile ngoma ya Mwanza mle ndani kuna neno ama kuna mtambo unapatikana mwanzo na unaitwa Nyegezi. Sasa the way ambapo walikuwa wanaimba Rayvanny pamoja na Diamond, ile Nyegezi walikuwa wanaikatisha kiimba nyege nyege, unajua zile. So kama kwa upande wa BASATA wakasema lile ni tusi, wakawa wameifungia ngoma ya Rayvanny sasa ambayo ilifahamika kwa jina la Mwanza, na wakasema kwamba hiyo ngoma hairuhusiwi kuchezwa kwenye kituo chochote cha radio ama TV, na pia wakaambiwa hiyo ngoma hawaruhusiwi kuiperform kwenye tamasha lolote. Na ikumbukwe kipindi hicho ngoma hiyo inafungiwa, Wasafi kwa ujumla walikuwa na tamasha lao ambalo lilikuwa linafahamika kwa jina la Wasafi Festival ambalo walikuwa wanatembea mikoa kadha wa kadha. Right, sasa kwa upande wa Rayvanny pamoja na Diamond na WCB kwa ujumla walipigwa faini ya shilingi ya milioni 9 za Kitanzania na ziliwatoka, unajua zile. Yes, sasa Diamond, Rayvanny na WCB kwa jumla wakawa wanaendelea na tamasha lao la Wasafi Festival wakizunguka mikoa kadhaa. Sasa ilipofika zamu ya Mwanza, so pale ambapo ndo mambo yalikuja kutinginyana, naweza kusema hivyo kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Ikumbuke ile ngoma ya Rayvanny ya Mwanza ilishutiwa Mwanza, vipande vingi vilishutiwa Mwanza, japokuwa vingine vilishutiwa Dar es Salaam, lakini vingine vilishutiwa Mwanza vikiwa ni vingi sana. Yes, na ule mtamba unafahamika kwa jina la Nyegezi, unajua zile. Sasa pale jukwani Rayvanny pamoja na Diamond wakajikuta wamekiuka yale masharti ambayo walipewa na BASATA kuto kuiperform ile ngoma ya Mwanza, wakajikuta wameperform ile ngoma ya Mwanza, na mashabiki kwa kweli waliitikia kwa mwitikio wa tofauti sana, mwitikio wa vibe kubwa sana kutokana na ile ngoma, kwa sababu ni ngoma ambayo waliimbiwa wana Mwanza, na walipoona imeimbwa kwenye tamasha la Wasafi Festival kwa mara ya kwanza kabisa, of course walifurahi na walishangilia kiukweli kweli. Lakini pia kwa upande wa Rayvanny pamoja na Diamond, kumbe mwiko ama kitu ambacho kilikuwa kinawasubiria kilikuwa ni kitu kikubwa sana, ama lungu ambalo lilikuwa linawasubiria sasa kwa kuperform hiyo ngoma ilikuwa ni kubwa sana. So kwa upande wa BASATA baada ya kuona hilo, wakaamua kuwafungia Rayvanny pamoja na Diamond na Wasafi Festival kwa ujumla. Unajua zile, yes, ikumbukwe, lakini ilikuwa ibaki kama wiki moja hivi Wasafi Festival ielekee nchini Kenya, yani plus 254, unajua zile, yes, kwenda kufanya tamasha lao kule Kenya. Lakini pia kwa upande wa Diamond pia kwa Kenya alikuwa na show zake kadha wa kadha, unajua yes. Sasa kwa upande wa BASATA wakawa wametoa maamuzi na kusema kwamba Rayvanny pamoja na Diamond na Wasafi Festival kwa ujumla hairuhusiwi kufanya tamasha lolote, na wala Diamond pamoja na Rayvanny hawaruhusiwi kabisa kuperform sehemu yoyote, unajua zile. Yes, mambo yakaenda kwa upande wa Rayvanny pamoja na Diamond, wakawa wanaomba sana BASATA. Tulimuona Diamond siku kadhaa kadha wa kadha alikuwa anajaribu kuwaomba BASATA wamhurumie, wampunguzie adhabu, aperform, unajua zile. Yes, alijitetea.
Sana kwa upande wa BASATA, na BASATA akawa hawaoni hivi, lakini pia kwa upande wa Rayvanny pia alijaribu kuomba sana kuomba sana, lakini pia kwa upande wa BASATA wakawa kimya, wakawa kimya mpaka pale ambapo Rayvanny pamoja na Diamond wakawa wamerekodi clip video wakiwa wanaomba radhi kwa upande wa BASATA. Nilikuwa na maana kwamba BASATA ni walezi wa wasanii, right? Baraza la Sanaa Tanzania, wakawa wameomba msamaha, na kwa upande wa BASATA wakawa wametoa msamaha kwa Rayvanny pamoja na Diamond kwenda kuperform kule nchini Kenya, unajua zile, yes. Lakini pia imebaki kwa upande wa Wasafi Festival, kwa sababu Wasafi Festival nayo pia ilikuwa imefungiwa. Sasa jana tarehe 22 ya mwezi wa kwanza ya mwaka 2019 saa 5 usiku, najua ulikuwa umelala. Yes, kwa upande wa BASATA wakawa wametoa barua ya kuwaruhusu sasa WCB kwa ujumla kabisa na ile tamasha lao la Wasafi Festival ili liweze kuendelea. Yes, na leo nimeamua nikusomee tu ile barua the way ambavyo imeandikwa, ili nawe pia uwe ni miongoni kati ya mtu ambaye unaifahamu hii issue ambayo inaendelea bana, na kusomea sasa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 22 ya mwezi wa kwanza ya mwaka 2019. Taarifa kwa umma. BASATA yawafungulia wasanii Nasibu Abdul ambaye anafahamika kwa jina la Diamond Platnumz, Raymond Shabani Mwakyusa ambaye anafahamika kwa jina la Rayvanny na tamasha la Wasafi ambalo linafahamika kwa jina la Wasafi Festival 2018. Baraza la Sanaa la Taifa BASATA linapenda kutoa taarifa kuwa leo tarehe 22 ya mwezi wa kwanza ya mwaka 2019 limewafungulia wasanii tajwa hapo juu baada ya kufungiwa kuto kujihusisha na shughuli ya sanaa kwa kipindi kisichojulikana kutokana na sababu za kimaadili. Aidha, baraza limelifungulia tamasha la Wasafi kuanzia leo tarehe 22 ya mwezi wa kwanza ya mwaka 2019. Baraza limefikia maamuzi haya baada ya kupokea maombi kadhaa ya kukiri kosa na kuomba msamaha kutoka kwa wasanii tajwa na kampuni ya Wasafi Company Limited ya WCB. Baada ya kuyapitia maombi hayo ambayo pia yaliwasilishwa kwa mwenyekiti wa bodi ya baraza na kwa kuzingatia jukumu la BASATA la kusimamia, kuendeleza na kukuza wasanii na sekta ya sanaa nchini, baraza limeamua kuwaruhusu wasanii tajwa kuendelea na shughuli ya sanaa. Baraza litaendelea kufuatilia kwa ukaribu utendaji kazi wa wasanii hawa na kampuni ya Wasafi Company Limited ili kuhakikisha wanazingatia maadili, sheria, kanuni na miongozo ya kazi za sanaa nchini. Sanaa ni kazi, tuipende, tuilinde na kuithamini. Godfrey R. Mwingereza, katibu mtendaji. Yes, bana, hiyo ni moja kati ya barua ambayo imetoka moja kwa moja kwa Baraza la Sanaa Tanzania. Nikiwa na maana ya kwamba BASATA. Yes, nikiwa na maana ni barua ambayo sasa inawaweka huru wasanii Rayvanny pamoja na Diamond na WCB kwa ujumla na Wasafi Festival kwa ujumla, ambapo sasa lile tamasha lao la Wasafi Festival litaendelea mikoa ambayo walikuwa wameibakiza. Yes, brothers and sisters, ladies and gentlemen, endelea kuwa karibu na chaneli yako pendwa kabisa. Sisi tunaendelea kuletea update kitu gani ambacho kitakuwa kinaendelea. Yes, bwana, let me send out next time. Bye bye.